Mtu mmoja anisomee Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Waefeso 5:18.
Waefeso 5 ngapi?
18.
Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, maandiko yanatuambia, tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe na Roho.
Haleluya. Tosha. Haleluya.
Amen.
Siku njema, siku ya furaha. Haleluya. Anyway. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho.
Amen.
Hapa kuna mvinyo na hapa kuna Roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna mvinyo au kuna pombe.
Amen.
Alafu hapa kuna Roho.
Amen.
Hapa kuna original, hapa kuna fake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliamua kwanza kuelewa vitu vya original na fake.
Amina.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2014. Wakati tumeingia pale mjini. So nilikuwa napenda sana mziki. Kwa nilivyoona sana mimi nimeanza kushikashika hela.
Amen.
Kitu changu cha kwanza kwenda kununua ilikuwa ni memory card.
Amen.
Ili niweke nyimbo zangu mle.
Amen.
Sasa nilipofika dukani nikaulizwa, unataka memory card original au unataka memory card fake?
Amen.
Mimi nilifikiri original na fake ni majina tu. Labda hii kampuni yao inaitwa original na hii kampuni yao inaitwa fake. Nikauliza, kwani zikoje zikoje? Wakaniambia hii original ukitaka GB 16 utatakiwa ununue 25,000. Ila hii fake GB 16 5,000. Nikasema sasa kwa sababu mimi napenda muziki nataka niujaze manyimbo mengi afu kwa hela ndogo. Nikasema nipe hiyo fake hiyo ili nipate GB 16 kwa shilingi ngapi?
Kwa
5,000.
Amen.
Kwa hiyo nikafurahi kweli kweli, nikamwambia niweke na nyimbo, akaliweka nyimbo nyingi sijui 200. Nikasema wow.
Amen.
Leo tajiri ndio mimi.
Amen.
Dunia hii yote ya kwangu. Haleluya.
Amen.
Sasa nilipoanza sasa kuplay zile nyimbo, ya kwanza inazigaziga, nenda inayofuata inazigaziga, nenda inayofuata inazigaziga, nenda inayofuata inazigaziga. Yaani katika memory yote nyimbo 200 ziliimba nyimbo ngapi? 2 tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kaona kwamba bora ningenunua kale ka original kadogo kale, niliambiwa haka katahifadhi nyimbo 120 tu. No, sio nyimbo 20, niliambiwa katahifadhi nyimbo 20. Nikaona bora ningenunua kale kahifadhi nyimbo 20 lakini ziwepo, kuliko nimelinunua hili likubwa lakini kazi yake ni ndogo sana. Haleluya.
Amen.
Kwa nini kumekuwa na fake? Fake imekuja kuwachanganya raia dhidi ya soko la original. Fake imekuja kuwachanganya raia dhidi ya original, kuchezea soko. Kwa hiyo wakati fulani nilienda kununua hizi suruali tunaziita cadet.
Amina.
Nimeshaanza kuwa mjanja sasa pale Dar es Salaam, nimeanza kuwa mjanja mjanja.
Amen.
Nikauliza hii ni fake au ni original?
Amina.
Wakaniambia ni ya kawaida. Nikasema mimi najua kuna original alafu kuna fake. Nataka mniambie hii ni fake au ni original? Nikasema ni ya kawaida. Nikasema hii fake, hizi ndio fake hizi. Haleluya.
Amen.
Sababu bei zake ziko sawa. Nikamwambia hivi, wewe nakuonaga hapa kila siku, ukiniuzia feki nakuletea hapa kesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanataka washindane katika soko, lakini bidhaa wanayoitoa sio wenyewe, ila soko wanaliteka, wanachukua. Kwa hiyo wanawaingiza hasara raia, wananchi. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, kuna original alafu kuna fake.
Amen.
Mungu alitoa original. Original inaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Anaitwa Roho Mtakatifu, huyo ndiyo original. Shetani akatoa fake yake inaitwa pombe. Sasa sikiliza, ile fake usipokuwa makini inafanana sana na original.
Amen.
Yaani hivi aliyejazwa roho na aliyejazwa pombe huwa wanafanana.
Amen.
Ndio maana watu wanashindwa kutofautisha, wanasema walokole wamechanganyikiwa. Sikiliza, sio walokole waliochanganyikiwa, ni wanaokunywa pombe ndio wamechanganyikiwa, lakini mambo fulani fulani yanafanana fulani hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliojazwa Roho, popote tunapotembea tunaimba, tunamtukuza Bwana, tunamtukuza Bwana, tunamtukuza Bwana, tunamtukuza Bwana. Haleluya.
Amen.
Shetani akatoa feki yake, watu wanalewa pombe, alafu njiani wanaimba nyimbo za matusi, wanaimba matusi, wanaimba matusi, wanaimba matusi. Kwa hiyo wote wamechanganyikiwa barabarani wanaimba, lakini inategemea umechanganyikiwa na kitu gani, kwa sababu kuna feki alafu kuna original. Shetani anataka kuchezea soko la Injili.
Amen.
Alipoona kuna original, watu wanafurahi. Unajua, umeona hapa watu waliojazwa Roho wanafurahi, wanaburudika, wanashangwa, wana amani zote. Wewe shetani, sikia nikwambia, anapokudanganya, ukipata stress, ukipata msongo wa mawazo, anakuambia nenda ukanywe pombe. Hapana, anakudanganya, ile ni feki yake, iko original. Nimekuja niwaambie ya kwamba amani original anayo Roho Mtakatifu ambaye tunampata kwa Yesu. Haleluya. Sijui anaweza ukaniongezea kidogo sauti ipatwe. Yes, of course. Yeah, hapo hapo sasa. Ndio tunaanza sasa. Ndio tumwambie mwenzenu ndio tunaanza.
Tunaanza.
Haleluya.
Amen.
Sikia. Mungu alitoa original kwa sababu Mungu alijua dunia ina msongo wa mawazo, dunia ina matatizo mengi. Mungu akaachilia Roho yake Mtakatifu kwamba Roho wa Bwana atakupa amani wakati wa huzuni, atakupa amani wakati wengine wanalia, utakuwa na furaha. Lakini shetani amekuja kuchezea soko. Ukipata matatizo anakuambia vuta bangi, ukipata matatizo anakuambia kunywa pombe. Nimekuja nikushtue jioni leo ya kwamba amekuuzia mbuzi kwenye gunia, amekupa fake. Bia zimekuja kuchezea soko. Leo ngoja tuziweke wazi. Haleluya.
Amen.
Ndicho alichokifanya shetani. Ngoja nikwambie kitu kimoja niendelee. Kwa hiyo ikawa hivi, nikawa natakiwa ninunue zile memory fake kama zile 10 ili niweze kufikisha bei ya memory card moja original. Sikia nikwambie, tangia umeanza kunywa pombe, mapombe ikishaisha, mawazo yamerudi tena, ili na kesho uende, maana pombe ni fake. Mungu hakumuumba mwanadamu apoteze mawazo kupitia pombe. Nimekuja nikwambie ukweli, iko original yenyewe, amani kutoka kwa Roho Mtakatifu, hiyo ndio original. Unatamani fly kama mimi, mpokee Roho Mtakatifu, sio pombe.
Amen.
Ningekuwa na amani kama yule kijana. Inawezekana, lakini sio kwa pombe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani alipoona wagonjwa wanaombewa wanapona, akatengeneza fake.
Amen. Amen.
Ndio zile nyuna nyuka unasikia zinaitwa nyumba za waganga wa kienyeji, zile ni fake, zile ni fake, kwa sababu shetani amekuja acheze na soko, amekuja akusumbue, akudanganishie. Leo unaenda kwa waganga, nimekuja nikuambie iko original mahali hapa jioni ya leo, uko uponyaji original, iko nguvu ya Mungu inayoponya original, original iko hapa. Yesu leo amefufuka. Hii ndiyo nguvu original. Aisha. Shetani ameleta fake. Paulo anawakumbusha anasema hivi, achaneni na zile fake, bali mjazwe Roho, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho, kwa sababu mvinyo ni fake ya Roho Mtakatifu. Anataka kucheza na soko. Shida yake ni soko tu. Ameona wivu kwa sababu amekuta wadada wengi wanakimbilia kwa Yesu, amekuta vijana wengi wanakimbilia kwa Yesu, amekuta wamama wengi wanakimbilia kwa Yesu. Shetani akaona hili soko linaelekea kupotea, injili inaelekea kuteka soko, naye akainua waganga wa kienyeji. Siku hizi nikwambie ukweli, wako waganga wa kienyeji wananyosha nguo kwa sababu shetani amekuta wachungaji tunanyosha nguo. Shetani akatengeneza fake. Kuna waganga wananyosha nguo. Achana na hao washamba wanaowajua wewe. Wamekuja waganga wanaongea na Kiingereza kwa sababu shetani alikuta wachungaji wanaongea Kiingereza, ametengeneza fake.
Amen.
Leo naharibu soko leo.
Amen. Amen.
Leo ninaharibu soko leo. Haleluya.
Amen.
Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho.
Amen. Amen.
Kuna kulewa kwa mvinyo, kuna kujazwa Roho, kuna kulewa utajiri, kuna kujazwa Roho, kuna kulewa umaskini, kuna kujazwa Roho.
Amina.
Ngoja nikwambie ukweli wa mambo, wako wamama wengine wamelewa umaskini, hawaelewi kitu chochote, wamelewa umaskini, hawezi kuwaza ibada, amelewa umaskini. Nimekuja nikwambie, shetani amekuletea umaskini, hiyo ndio fake yako. Wenzetu tunajazwa Roho, wenzetu tunajazwa Roho, hatujazwi na umaskini, tunajazwa Roho. Ndio maana unawaza kwenda kwa mganga ili shamba lako liwe na wazao, kwa sababu umelewa na umaskini, umepoteza dira.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani alipoona tunaziombea nyumba tunazunguka, akaleta mazindiko sawa, ili acheze na soko.
Amen.
Leo ninamfichua kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili acheze na soko, akaleta fake. Waganga wa kienyeji wanakuja wanazunguka nyumba, wanakuja wanachimbia vitu chini. Nimekuja nikwambie hiyo ni fake, na baada ya siku chache huyo pembe atakudai damu, kwa sababu hiyo ni fake. Original yetu iko, hautadaiwa damu, kwa sababu damu ya Yesu ilikwisha kumwagika. Sisi katika original hatudaiwi damu tena, tukishaombea nyumba zetu hatudaiwi damu tena. Lakini waliochukua fake, baada ya miaka 6 anabidi afe mtoto, baada ya miaka 3 anakufa baba, baada ya miaka 6 anakufa mama, kwa sababu ni kweli ni ulinzi, lakini ni ulinzi fake. Fake. Shauri yako. Shetani hakutaka uombewe na watumishi, alikuonea wivu. Yeye mwenyewe anatamani tumuombee. Kwa taarifa yako, shetani mwenyewe anatamani nimuombee, lakini sitamuombea. Kwa sababu yeye ni fake. Haleluya.
Amen.
Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Haleluya.
Amen.
Unajua waliokoka, waliojazwa Roho, ukiona Wanatembea utawatamani, kwa sababu muda wote wanawaza tunaenda ulimwenguni kote kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Unamuuliza wewe hata Kiswahili hujui vizuri, unaambia yes of course, lakini ndio naenda ulimwenguni kote nikahubiri injili kwa kila kiumbe.
Amen. Amen. Amen.
Nitaenda mpaka Marekani, nitaenda mpaka Asia, nitavuka mipaka kwa jina la Yesu, nikahubiri injili kwa kila kiumbe.
Amen. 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 Amen.
Shetani alipoona tuna mawazo ya hivyo, baada ya kujazwa Roho akawaletea watu pombe, nao wakinywa pombe utasikia mimi ni tajiri kuliko Bakhresa, mimi wewe, hiyo feki, hiyo feki, hiyo feki, hiyo feki, hiyo wewe, achana na feki. Njoo uchukue nguvu original kwa jina la Yesu. Njoo ujaze nguvu original kwa jina la Yesu. Uache kudanganywa na pombe kila siku uko pale pale, unasema mimi ni tajiri kuliko Bakhresa. Hakuna kinachoendelea katika maisha yako, umejaa machuma ulete, hakuna kinachoendelea. Shetani anakuonea kwa sababu umechagua nguvu ambayo ni feki, kwa sababu umechagua nguvu ambayo ni feki, ni kwa sababu amekuonea wivu ili usipate nguvu original. Jioni ya leo iko nguvu original mahali hapa. Yesu aliyeshinda kifo na mauti ametutuma tukuletee bidhaa original. Iko damu ya Yesu Kristo inasafisha kwelikweli, iko damu ya Yesu Kristo inabadilisha kwelikweli. Haleluya. Alipoona tunapoomba tunasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, akasema hii damu ya Yesu hii sasa nitafutie feki yake. Haujawahi kuona ukienda kwa mganga anakuambia inabidi tuchinje kuku mweupe. Amepata wapi hayo maarifa? Mwambie wewe, mbona unatengeneza feki wewe? Wewe, mbona unatengeneza feki? Tunaijua original ni damu ya Yesu Kristo. Mbona unatuambia habari ya kuku mweupe? Mbona unatuletea feki? Wewe nyie ndio nyie mnatakiwa mkamatwe na polisi nyie, kwa sababu mnatengeneza bidhaa feki ambazo hazisaidii wananchi wa Tanzania. Usiku wa leo nimekuja nikwambie, amka, amka, amka wewe, acha kuchukua feki wewe, vitakufia ndani. Haleluya. Shida ya feki, chukua ile memory card ambayo ni feki, zinachukua wadudu wale wa kimtandao, virus.
Amen.
Ukiendelea kuiacha memory card kama ile kwenye simu yako, kuna uwezekano hata simu yako nayo ikafa mapema, kwa sababu fake, kwa sababu umechagua memory card fake, hata simu yako inaenda kufa sasa kwa ajili ya memory card fake.
Amen.
Sikia, kwa sababu umeamua kupata ulinzi ambao ni fake, maisha yako yanaenda kufa tena. Kwa sababu ni kweli unatafuta kulindwa, lakini umelindwa kwa damu ya mbuzi, kwa kuku mweupe, kitu ambacho ni fake. Shida ya fake huwa inatoa virus, na wale virus wanaenda kutafuna maisha yako. Shida ya mazindiko fake yanatoa virus, na hao virus wanaenda kula kizazi chako. Shida ya mazindiko fake yanatoa virus, na hao virus wanaenda kula afya yako. Shida ya mazindiko fake, uulize mganga akwambie ukweli, mwambie mganga, nimekuja, ni kweli, ni kweli unaamua kulipa fake, lakini naomba uniambie madhara yake ni yapi. Najua original ni damu ya Yesu, hii ya mbuzi unayoniambia lazima ina madhara, niambie yapi?
Amen. Amen. Amen.
Fake haziendi hivi hivi, na ndio maana zina gharama nafuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fake. Msilewe kwa mvinyo,
Amen.
bali mjazwe Roho. Jioni ya leo nimekuja niwashauri vijana,
Amen.
iko nguvu original.
Amen.
Sikia. Hivi juzi kati nilikuwa Geita hapo, niko sehemu fulani hivi napunga upepo jioni jioni hii, kijana mmoja akawa anapuliza sigara, ilikuwa hata sio sigara, kama bangi hivi.
Amen.
Basi alipogeuka hivi kuniona nilivyovaa tu akasema akahisi tu huyu ni mtu atakuwa mtu yani mstaarabu fulani hivi. Hiyo nguo nazo zinaongea.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Akaja akaanza kuniomba radhi. Akasema samahani sana kaka, mimi mwenyewe sipendi. Sipendi kuvuta. Alikuwa anavuta ugolo. Ya, nimekumbuka.
Sipendi kuvuta ugoro, lakini sasa utanisamehe tu. Ndio hivyo sasa, na mimi ndio hivyo. Nikamwambia usijali.
Amina.
Mimi najua unachokitafuta kwenye ugoro.
Amina.
Unakitafuta kitu original ila umepewa fake. Sema mbona sikuelewi? Akasema ndio ukweli huo. Kuna kitu unakitafuta kwenye ugoro.
Amina.
Ila ukipati. Ila kwa sababu hujui kinapatikana wapi, unaenda na kesho unasema lazima kitakuwepo pale pale.
Amina.
Kwa sababu kuna namna ambavyo kinafanania fanania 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 fulani fulani hivi.
Amina.
Lakini sio chenyewe, yani hauliziki, lakini nasema lakini angalau, lakini sio chenyewe. Lakini nikamwambia sasa mimi nakijua unachokitafuta, alafu ninacho hapa hapa nataka nikupe.
Amen, amen. Amen. Amen.
Akaniambia usiniambie, nikamwambia ni kweli.
Amen.
Kama anatafuta nini? Nikamwambia unamtafuta Roho Mtakatifu.
Amen, amen, amen.
Roho Mtakatifu ndiye aliyepewa amani ya dunia. Haiko kwenye ugoro, haiko kwenye pombe, haiko kwenye bangi. Eli vijana wenzangu, nimekuja niwaambie ukweli. Tatizo lako sio kuvuta bangi, hapana. Uko sahihi, lakini njia unayotumia, unachokitafuta hakipo huko. Najua unatafuta amani ya moyo, najua unatafuta uhuru, najua umechoka kuonewa, lakini unachokitafuta hakipo kwenye bangi, ni Roho Mtakatifu.
Amen, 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 amen.
Nikamwambia wewe unamtafuta Roho Mtakatifu.
Amen.
Akaniambia kivipi? Nikamwambia iko hivi. Sababu ya wewe kuvuta ugoro ni kwamba unataka ujisikie amani moyoni mwako. Nikasema yani kabisa mke wangu ananisumbua vitoto hovyo hovyo. Nikasema wow.
Amen.
Nikamwambia baada ya kuanza kula ugoro wameacha kusumbua. Je, yani kabisa nikirudi nyumbani ndio matatizo yameongezeka.
Amen, amen.
Nikamwambia soko limechezewa. Nini?
Soko limechezewa.
Huyu baba alikuwa anamtafuta Roho Mtakatifu ili apate amani katika ndoa yake, lakini shetani akachezea soko, akamletea ugoro. Kuna mtu ambaye hapa yuko leo, soko lake limechezewa, anatafuta ulinzi, amepewa mapembe, anatafuta amani, amepewa bangi, anatafuta amani, amepewa pombe. Pole sana, lakini ongera yako jioni leo, original iko hapa, Yesu yuko hapa, original iko hapa, Yesu yuko hapa, original iko hapa. Kaambia ukitaka kujua kwamba hiyo ni feki, je, amani unayoitafuta imepatikana?
Amen. Hakuna.
Kama haijapatikana, mbona unaendelea?
Bado hajapata.
Soko limechezewa.
Amen. Amechakachuliwa huyo.
Haleluya.
Amen.
Hakijapatikana na anaendelea tena kwa sababu soko limechezewa. Shetani imetosha, amechezea sana soko lako wewe. Unavuta bangi kwa sababu soko limechezewa.
Amen.
Unafanya ukahaba kwa sababu soko limechezewa. Sio kweli kwamba unachokitafuta ndio hicho. Kuna kitu unachokitafuta lakini unahisi kitapatikana kwenye ukahaba. Jioni ya leo nimekuja nikuambie kwamba unamtafuta Roho Mtakatifu.
Amen.
Sikia nimalizie sasa kwamba kwa nini unamtafuta Roho Mtakatifu. Sikiza, siku zote huwa unatafuta ulichopoteza. Sema ulichopoteza.
Ulichopoteza.
Sema unatafuta ulichopoteza.
Unatafuta ulichopoteza.
Ngoja nikwambie kwamba haujapoteza pombe wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haujapoteza pombe, haujapoteza bangi, haujapoteza uzinzi. Lakini kwa nini unatafuta uzinzi wakati uzinzi haujapoteza? Unatafuta uzinzi kwa sababu soko limechezewa. Haleluya. Haujapoteza bangi, lakini unahangaika kutafuta bangi kwa sababu soko limechezewa. Haujapoteza pombe, lakini unatafuta pombe kwa sababu soko limechezewa. Haujapoteza pombe la kiganga, lakini unatafuta pombe kwa sababu soko limechezewa. Soko limechezewa. Ulichopoteza ni Roho wa Mungu. Neno la Bwana linasema Roho wa Mungu akamwacha Sauli. Roho wa Mungu akamwacha Sauli. Sauli akaanza kuhangaika kwa waganga. Kumbe alichopoteza sio ulinzi wa kiganga, amepoteza ulinzi wa kimungu, lakini anahangaika kwa waganga. Kwani kwambia ukweli wa mambo ni kwamba katika bustani ya Edeni tulipoteza Roho wa Mungu, Tulipoteza roho wa Mungu, tulipoteza roho wa Mungu. Hatukupoteza bangi pale Edeni, hatukupoteza sigara, hatukupoteza uzinzi, tulipoteza roho wa Mungu, tulipoteza roho wa Mungu. Yesu amekuja leo, anasema ukimwamini, ukimwamini utapokea ulichokipoteza. Ukimwamini leo utapokea ulichopoteza. Ulichopoteza dada ni roho wa Mungu, ulichopoteza kijana ni roho wa Mungu. Ukiamini jioni leo utapokea ulichopoteza. Sogea, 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 tuje tuombe pamoja sasa. Nataka jioni hii tupokee tulichopoteza. Ulichopoteza sio bangi, ulichopoteza sio sigara, ulichopoteza sio uzinzi, sio ukahaba, ni Roho Mtakatifu wa Mungu ndicho kilichopotezwa. Sogea, sogea, simameni ninyi wote pale, tuje tuombe pamoja sasa katika jina la Yesu. Mwingine hapa upo nyumbani kwako na uko na vitu feki, uko na feki, unao ulinzi feki nyumbani kwako.
Amen.
Jioni hii ni jioni ya kupata original. Jioni hii ni jioni ya kupata original, kwa sababu hizo feki zinaenda kuachilia virus ambao hawatakuacha salama kabisa, kabla bado hawajafanya mambo yao.
Amen.
Pokea original jioni ya leo, pokea nguvu original ya kimungu ya ulinzi katika jina la Yesu. Jiti na kati na pastor.
Ndio, naomba tusogee, naomba tusogee, naona kuna nguvu za Roho Mtakatifu hapa, watu wajazwe.
Sogea, sogea, sogea.
Naomba tusogee, wale wanaohitaji Roho Mtakatifu, naomba tusogee.
Jesus.
Naona kuna roho ya